Hello guys, leo ni siku nyingine ambayo inakwenda kukuonyesha trick nzuri, inakwenda kukuonyesha strategy nzuri ambayo itakufanya uweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa pindi ukifuata ninavyokufundisha vizuri, basi hiyo itakusaidia sana. Sasa kwanza kabisa nitakufundisha jinsi gani ya kuweza ku increase odds, yani kutoa kutoka odd ndogo mpaka kwenda kwenye odd kubwa, na hiyo odd kubwa itakuwa kwa asilimia ngapi winning rate yake, na ukicombine game mbili au tatu unakuwa umepata odd 5 au odd 4 au odd 3 kwa game mbili. Yes, hiyo inawezekana kabisa, ambayo ume increase kutoka kwenye odi ndogo mpaka kwenda kwenye odi kubwa, na hiyo itakusaidia sana uweze kuweza kushinda kiasi kikubwa. Sasa kwanza kabisa, kama ni mgeni kwenye channel hii, ningeomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili pindi nikipost video basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Kama unavyoona hapa nina ease ambazo ni odi tatu, odi 5 ya 51 ikiwa nimechagua timu tatu pekee. Hiyo nime increase. Sasa ni jinsi gani unaweza ukafanya hivyo? Basi unatakiwa unisikilize na kunifuata vile ambavyo nakufundisha, hiyo itakuwa ni vizuri zaidi. Kwanza kabisa tunatafuta game ambayo odi zake zinakaribiana. Game ambayo odi zake zinakaribiana, acha tuangalie hapa. Naona kuna hii hapa Borussia Mönchengladbach na Eintracht Frankfurt hawa. Naona hawa odi zao zimekaribiana. Odi zao zimekaribiana kama unavyoona hapo, zimekaribiana. Mara nyingi game kama hii huwa ina asilimia kubwa sana ya kutoka draw, yani kutoka draw. Mara nyingi kama unavyoona hapo ina 2 na away ina 2. Hiyo inakuwa ina asilimia kubwa ya kutoka draw. Kwa hiyo matokeo mengine inakuwa ni kwa sababu ya prediction. Kwa hiyo naomba uelewe hicho kitu. Hakikisha lazima kwanza odi hizi huku kuwa kuna 2 na huku kuna 2 ziwe zinakaribiana odi. 2 kwa point iwe ni 6, iwe ni 2 point labda 5, yeah, ziwe zinakaribiana. Na draw katikati lazima itakuwa kuanzia kwenye game zenye sifa hiyo, draw ya katikati lazima itakuwa kuanzia 3 kwenda juu, yani 3 ya point iwe 40, iwe sana sana kuanzia point ya 50, yani 3 ya 50, kuanzia hapo kwenda juu. Hiyo itakuwa tayari kigezo cha kwanza imeweza kukidhi. Sasa baada ya hapo tunakwenda kufungua timu yetu. Tukishafungua tunakuja hili eneo ambalo linaitwa goals. Hapa ndipo tunakwenda sasa kutafuta, je, uwezekano wa ku increase odds kwenye hii timu upo? Hapa tunatafuta uwezekano wa ku increase odds kwenye hii timu upo. Tukianza na nyumbani hapa tunaona kuna hii hapa 1 ya 21, sawa. 1 ya 21 maana yake kupata goli moja huyu wa nyumbani ni must. Kwani niseme ni must? Kwa sababu huyu yuko vizuri kwenye kuattack, kwenye lengo lango, yani kuattack kwa mpinzani yuko vizuri, huwa anakuwa na squad ambayo ni nzuri sana. Sasa ndio maana wamempa 1 ya 21 kupata over 0.5, manake hata wao wenyewe wa market wameona kabisa hapa tukiweka odi kubwa manake itatugharimu. Sasa kwa maana hiyo sasa ukiona point ipo 1 ya 30 kushuka chini, kuanzia 1 ya 30 kushuka chini. Sasa isiwe 1 ya 30 yenyewe, ina maana 1 ya 28, 1 ya 27, 1:20 mpaka kufikia huku kwenda chini, maana yake kwamba hiyo timu nyumbani ina uwezo wa kuscore at least hata goli mbili, yani ina uwezo huo kwa dakika 90, yani uwezo huo inayo wa kuscore japo ndani dakika 90 ikascore goli mbili, huo uwezekano upo. Kwa hiyo tukiangalia hapa wa huyu wa nyumbani na tukiangalia wa ugenini, naye ana 1:22, maanake naye ana uwezo wa kuscore hata goli mbili kwenye hii game, uwezo huo anao. Sasa kama ana uwezo wa kuscore goli mbili ugenini na nyumbani ana uwezo wa kuscore goli mbili, maanake both team to score tayari tumeshaipata hapo, kitu cha kwanza. Sasa kama hizi ziko chini kuanzia 1:30 kushuka chini, hizi over 0.5 zote mbili, maanake uwezekano wa kutokea goli tatu kwenye hii game ni mkubwa sana, una asilimia karibia 90 na kupatikana kwa goli tatu. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa option yetu ya pili ya kupata goli tatu. Manake sasa ili tuweze ku increase odds hapa tunafanyaje? Lazima tuje kwenye special. Hii special kama unavyoiona hapo nilivyoigusa specials. Hapa ndipo tunakwenda kutafuta option ambazo zimewekwa mbili mbili. Sawa eh? Kwa hiyo tunaona hapa uwezekano wa GG upo na uwezekano wa kutoa goli tatu upo kwenye hii game. Kwa hiyo nini sasa sisi tunapaswa tufanye? Tunapaswa tuchague hii hapa kwamba zipatikane goli tatu na itoe GG. Tukitazama odds hapa ina odds ya 1:74, ambaye no GG, yani no GG ina odi 10. Manake kama unavyojua odi 10 huwa inakuwaga ngumu sana kuweza kutokea, but because of football huwa inatokea. Umeelewa eh? Na kutokea under na over hizo nazo, lakini option yetu ya muhimu hapa ni kwamba itoke GG na itoe over 2.5. Kwa hiyo ukifuata hivi vyote, hii game ina asilimia 98 ya kutoa hayo matokeo. Sawa eh? Kwa hiyo mimi hapo nilikuwa nimeshachagua timu zangu tatu kwa mfumo huo, ambayo nikapata odi 5 ambazo hizi unaziona hapa ni odi 5. Sawa eh? Sasa utafuatilia hizi odds uone hizi odds, je, zitatoa au hazitatoa. Na inawezekana hazitatoa si kwa sababu labda hii haifanyi kazi. Inawezekana haitatoa timu zote kwa sababu tu fulani, lakini hii strategy inafanya kazi. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufuate vile ambavyo tu mimi nimekufundisha na uweze kutumia. Wewe unahitaji timu mbili, unahitaji roll over timu moja, kwa nani hii inakubali, ni nzuri sana. Kwa hiyo guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya KAREGESA, basi ninakusihi uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Thank you.